Na uhali gani mtazamaji wa Hamidu TV, ikiwa ni siku nyingine, siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, nikukaribishe tupate kuangazia yale yaliyoandikwa, yale yaliyojiri katika magazeti ya kimichezo siku hii ya leo, huku kubwa zaidi ikiwa ni kuelekea mchezo wa dabi Simba Sports Club dhidi ya klabu ya Yanga, Simba akiwa mwenyeji katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Karata yako naitupa wapi mtazamaji wa Hamidu TV? Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment kwamba je, ni Simba au Yanga atakwenda kushinda mchezo huo siku ya Jumapili, siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 11 2023. Tutakuwa na gazeti la Tanzania Yetu, tutakuwa na gazeti la Uelekeo, tutakuwa na gazeti la Tanzania Leo, tutakuwa na gazeti la Mwanahabari, tutakuwa na gazeti la Wamachinga, tutakuwa na gazeti la Zanzibar Leo, tutakuwa na gazeti la Habari Leo, lakini pia tutakuwa na gazeti la Nipashe, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Dira, bila kusahau gazeti la Mwana Spoti. Wao wanakuambia kazi yao kubwa ni kukata kiu ya michezo na burudani. Lakini habari kubwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Mwanaspoti kwanza inakuonyesha vilabu vya mwaka msimu wa 2022 2023. Hapa tunaona orodha ya vilabu bora ambapo katika vilabu hivyo wapo Wydad Casablanca, lakini pia wapo National Al Ahly na Raja Casablanca, ASEC Mimosas, lakini pia tunaona Mamelodi Sundowns, bila kusahau Esperance de Tunis na klabu ya Yanga. Hivi ndivyo vilabu ambavyo vinawania klabu bora ya msimu 2022 2023. Lakini Yanga ameingia kutokana na performance yake nzuri msimu uliopita katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini habari nyingine hapa nakwambia Kafu wamesema wakubwa ni hawa, hawa wakubwa ndio kama ambavyo nimekutajia hapo. Lakini ligi kuu bara kesho Ijumaa ni Mtibwa Sugar dhidi ya JKT Tanzania majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Manungu Turiani. Lakini habari picha hapa ikimuonesha kwanza Clatous Chota Chama na Aziz Ki, lakini ikimuonesha Max Nzengeli dhidi ya Shomari Kapombe, lakini upande mwingine ikimuonesha Pacome Zuzu dhidi ya Fabrice Luamba Ngoma, lakini nyuma kabisa kule ikimuonesha Kibu Dennis Mkandaji pamoja na Yao Yao. Anakuambia dabi inafia hapa. Unaambiwa siku ya tarehe 5, siku ya dabi, mmoja lazima afe, mwingine achukue alama 3 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapa anakuambia hesabu, hebu sikieni mkwara wa Saka. Huyo ni Saka, mchezaji kutoka timu ya klabu ya Arsenal, lakini pia akichezea timu ya taifa ya England, lakini asili yake ikiwa ni Nigeria. Anakuambia na mikwara, anakuambia msimu huu lazima upate ubingwa wa EPL. Lakini gazeti la Dira habari kubwa anakuambia Yanga yang'ara, yachaguliwa kuwania timu bora Afrika, wachezaji wake wawili wawania tuzo za Afrika kwa wachezaji wa ndani. Lakini Simba Sports Club ya ramba dili nono kutoka Serengeti Blues. Simba wanaendelea kukata mbuga, kuchanja mbuga. Gazeti la Majira anakuambia kuelekea Kariakoo Derby, Simba ya lamba mkwanja mrefu watia bilioni 1.5 wachezaji watamba kuimaliza Yanga. Lakini kikosi cha Tanzanite Queen chawekwa hadharani. Lakini Azam FC kanda Mashujaa Lake Tanganyika, na mchezo wa kwanza kwa Mashujaa kutoka kule Kigoma kupoteza katika dimba lake la nyumbani na imepigwa goli 3-0 dhidi ya Azam FC. Lakini gazeti la Nipashe habari kubwa anakuambia Roma kumbakiza Romelu Lukaku. Jose Mourinho anaona anaweza kumtumia vizuri Romelu Lukaku na ndio maana anafanya jitihada zake kwa ajili ya kumbakisha. Lakini Simba Yanga hata hatari hapa, kila upande unatakiwa kuongeza umakini ili kuepuka kupigwa nyingi katika mchezo huu wa dabi siku ya Jumapili. Lakini Tanzania Yanga zawania tuzo CAF. Gazeti Habari Leo habari kubwa nakwambia Yanga yawania tuzo Afrika, Taifa Stars yawania timu bora ya taifa. Lakini Azam yavunja mwiko Kigoma baada ya kuipiga goli 3-0 Mashujaa katika mchezo wa NBC Premier League. Lakini Serengeti yaidhamini Simba kwa bilioni 1.5. Gazeti Zanzibar Leo habari kubwa nakwambia SBL yaipa Simba Sports Club udhamini wa bilioni 1.5, lakini Taifa Stars Yanga kuwania tuzo kafu. Lakini Hardlock yaiburuza Maendeleo PBZPL, hiyo ni ligi kuu pale nchini Zanzibar. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa nakwambia Coastal Union yalazimishwa sare ya 0-0 dhidi ya Namungo Mkwakwani, lakini Yanga kuwania tuzo ya klabu bora Afrika, huku pia Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania, ikiwania timu bora ya taifa kwa msimu wa 2022 2023. Lakini Azam FC yamalizia hasira kwa Mashujaa wa itandika 3-0 baada ya kupigwa na wenye 3-1 dhidi ya Namungo, wao wamempiga 3-0 Mashujaa huko Kigoma. Gazeti la Mwanahabari habari kubwa nakwambia Yanga yachaguliwa kuwania timu bora barani Afrika, lakini Singida Big Stars yaambulia sare kwa Ihefu ya 2-2 katika uwanja wao wa Riti, huku Simba Sports Club ya saini mkataba wa miaka mitatu wa bilioni na SBL leo ukiwa na thamani ya bilioni 1.5. Gazeti la Tanzania Leo habari kubwa nakwambia Azam FC yarejea tatu bora bara baada ya kuipiga goli 3-0 Mashujaa, sasa amerejea katika tatu bora. Lakini Simba Sports Club ya lamba mkataba 1.5 bilioni tuzo Afrika ya Yanga Sports Club ya tikisa Diarra sahani moja na Onana pamoja na Mendy. Lakini hapo chini nakwambia Dilunga aumia tena bana, huyu ni Hassan Dilunga, unaambiwa ameshapata tena majeraha huko baada ya kukaa nje kwa msimu mzima kwa majeraha, amepona, amepata tena majeraha. Je, aisee. Lakini gazeti la Tanzania yetu habari kubwa nakwambia Ansu Fati atoa udende wa Arabu, atoa udende wa Arabu. Waarabu wanamtamani tamani kijana huyo Ansu Fati. Lakini pia Singida Big Stars Ihefu zatoka suluhu ya goli 2-2, lakini Azam ya wakanda Mashujaa goli 3-0 Kigoma, huku wa Manchester United Wan Bissaka bado ngoma ngumu huko Manchester United. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandikwa na kusheni habari za mchezo siku ya leo. Asante mtazamaji wa Hamidu TV, endelea kwa pamoja na sisi au kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha.